Tunafahamu msanii na mwigizaji mashuhuri na nguli kwelikweli Tanzania, Blandina Chagula, namzungumzia Johari. By the way, hivi sasa na tamthilia yake pendwa kabisa DSTV inaitwa Yoranda, ambaye inaruka kila siku ya Jumatatu mpaka Jumatano saa 1 kamili usiku. Sasa mwigizaji huyu yuko nchini Nigeria. By the way, alikuwa anashindania tunzo za MVAA ambazo zinafanyika huko nchini Nigeria mara nyingi katika jiji la Lagos. Sasa msanii huyo bahati nzuri alishinda tuzo mbili, mwigizaji bora wa kike ukanda wa Afrika Mashariki, lakini pia alishinda tuzo ya tamthilia bora ya mwaka katika ukanda wa Afrika Mashariki. Nazungumzia tamthilia yake ya Wimbi. Sasa mwigizaji huyu wakati anafanya mahojiano na TV moja huko Nigeria aliulizwa vazi ambalo amevaa thamani yake ni shilingi ngapi? Johari Chagula alijibu kwamba ni milioni 20, naira milioni 20. Naira milioni 20, ndugu zangu, naira milioni 20 ni hela nyingi sana kibongobongo, ni kama milioni 48 za Kitanzania tukitranslate kuja huku Tanzania. Sasa ni hela nyingi sana. Sasa hili vazi la Blandina Chagula limezua gumzo huko nchini Nigeria. Baadhi ya redio mbalimbali zimeripoti kwamba mwigizaji kutokea Tanzania amevaa vazi la naira milioni 20. Sasa imekuwa ni story kubwa sana Nigeria. Wengine wanashangaa kwamba na Tanzania imekuwaje wana hela nyingi za kuspendi kiasi hichi kwenye vazi tu. Wengine wanaenda mbali kwamba sasa hivi Tanzania kuna hela na ndio maana hata klabu zao za mpira zinafanya vizuri. Wengine wanasema hata kina Diamond tunaona wanafanya vitu vizuri. So sasa hivi Johari ndio headline huko nchini Nigeria kwa vazi ambalo yeye ameweza kulivaa.